Kabla bajeti hii haijawasilishwa, tumepata nafasi ya kutosha, waheshimiwa madiwani, ya kupitia kufanya review ya bajeti ambayo tunaendelea kuitekeleza, ambayo ni ya mwaka 21/22, ambayo bajeti ile ilikuwa ni ya shilingi bilioni 49.4. Ninafurahi kusema mpaka sasa, ambao ni nusu mwaka, timu ya mkurugenzi na wataalam kwa niaba yetu wameweza kukusanya kiwango cha fedha kinachofikia bilioni 26. Kwa makusanyo hayo ya mpaka sasa ambao tuko nusu mwaka wa bajeti hiyo ambayo tunaendelea kuitekeleza, ni matarajio yangu kama meya, naibu meya, mkurugenzi na waheshimiwa madiwani kwamba lengo letu la kukusanya hizo bilioni 49.5.4 linakwenda kutimia. Lakini katika uhalisia ule ule wa kusema tuwe na bajeti ambayo inaendana na uhalisia, nikushukuru mkurugenzi, mmezingatia kwamba kwenye bajeti ijayo ya mwaka 2022 na 23 hamjafikiria makubwa. Tumeongeza, kuna ongezeko dogo, lakini ziko sababu kwa nini ongezeko ni dogo. Bajeti yetu ina ongezeko la shilingi milioni 80, kwa maana kwenye mwaka ujao wa mapato tunatarajia kukusanya jumla shilingi bilioni 49 milioni 506 laki 2 na 51. Fedha hizi ukichanganya na za ruzuku pamoja na wadau ndizo zile ambazo mchumi ameeleza tutakuwa na mapato ama mapato yote ya jumla ya kuendesha halmashauri yenye jumla ya shilingi bilioni 125 618 milioni laki 295 na 200. Lakini nina furaha ya kusema kwamba kwa makusanyo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo yanaifanya halmashauri yetu ya manispaa iendelee kupanda, na sasa tunakaribia kufikia asilimia 40 ya kujitegemea kama halmashauri bila kusubiri ruzuku kutoka serikali kuu. Lakini pamoja na hayo, waheshimiwa madiwani na wanahabari, halmashauri yetu ilikuwa na miradi mikubwa ya kimkakati iliyokuwa imesimamishwa. Miradi hiyo kwanza ni ujenzi wa uwanja wa mpira pale Mwenge. Pili, ujenzi wa stendi na maeneo ya kufanyia biashara pale Mwenge pia. Miradi hiyo ilikuwa imesimama kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Mimi kama meya na waheshimiwa madiwani tunafurahi kwamba tume iliyokuwa inafanya uchunguzi wa miradi ile imeridhika, hakuna ubadhirifu, na sasa imetoa go ahead kwamba tuendelee kutekeleza ile miradi ambayo inakwenda kujibu changamoto za kimapato ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa kulitambua hilo, manispaa yetu ya Kinondoni imetenga jumla shilingi bilioni 2 kwanza kumalizia jengo la utawala hili hapa mnaoliona. Tunataka tuwe na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Lakini vile vile kwenye uwanja wa mpira pale Kijitonyama tumetenga jumla ya shilingi bilioni 2.5 kuhakikisha uwanja ule unamalizika. Lakini kuhusu stendi ya daladala pale Mwenge nayo tumetenga jumla shilingi bilioni 4.5 kutoka kwenye mapato ya ndani kuhakikisha kwamba tunakamilisha ule uwanja ili uanze kutumika na kuwa chanzo cha uhakika cha mapato ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini halmashauri yetu, waheshimiwa waandishi wa habari na ndugu madiwani, tumeendelea na ujenzi wa shule 6 za ghorofa zenye jumla ya madarasa 36. Shule hizi tunazijenga kwa mapato ya ndani. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiwezesha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jumla ya bilioni 3.3. Fedha hizi tumejengea madarasa kwa utaratibu ule anaitwa madarasa ya Uviko 146.
Lakini ukiacha madarasa hayo 146 yaliyotokana na fadhila za Mheshimiwa Rais, sisi Kinondoni tunaendelea na ujenzi wa madarasa 36, lakini kwa kujenga kwa gorofa, na kata ambazo zinanufaika ni Mkwawa na Kunduchi, Kijitonyama, shule ya Kondo, Magomeni, Boko Mtambani na kadhalika. Lakini tunajenga vituo vya afya vitatu ndani ya manispaa ya Kinondoni. Vituo hivyo vimetengewa jumla shilingi bilioni 1 na milioni 500. Vituo hivyo vitajengwa Kijitonyama, Wazo pamoja na Mbweni. Lakini vile vile tunajenga ujenzi wa vituo vya afya Kawe. Kawe kulikuwa na kituo cha afya, kulikuwa na zahanati, lakini tunaibadilisha zahanati ya Kawe sasa kinakuwa kituo cha afya. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi wa majengo mengine, lakini tayari tumeanza ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata ya Kinondoni katika jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa ambayo tunayafanya. Lakini kwa kuwa serikali imekuwa ikituhimiza kwamba katika mapato yote ya ndani tunayoyapata lazima tutenge 10% kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwenye bajeti ya 22/23 hilo tumelizingatia. Mnafahamu hivi karibuni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilitoa mkopo mkubwa sana ambao haujawahi kutolewa na halmashauri yote nchini kwa vikundi vya vijana na kina mama, jumla shilingi bilioni 2 na milioni 500. Kwenye bajeti hii fedha zile zimeongezeka. Tumetenga jumla ya shilingi bilioni 3,912,071,800 kwa ajili ya vikundi vya vijana na kina mama. Na katika fedha hizo tumezigawa kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake watapata bilioni 1 na milioni 564,828,720, na vijana watapata kiwango hicho hicho, hatukutaka kutofautisha. Lakini wale wenye ulemavu tumewatengea jumla ya shilingi milioni 782,14,360. Habari. Tumepokea na kuzingatia agizo la TAMISEMI ambalo limetutaka sasa tuanze kutenga mapato yetu ya ndani walau 10% kwenye mfuko wa TARURA, na kwa mwaka wa fedha bilioni 3 milioni 912 na 71,800 kwa ajili ya ujenzi wa barabara na mitaa yetu ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii niwaombe waheshimiwa madiwani, bajeti hii ni yetu, tukajipange vizuri, kwanza kuisaidia halmashauri, wasaidia watendaji katika kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato. Kutenga bajeti ni kitu kimoja, lakini kutekeleza ni kitu kingine. Mafanikio ya utekelezaji wa bajeti hii ya mwaka 2022 mpaka 2023 yatategemea makusanyo, lakini tuna uhakika kwa sababu bajeti tunayoendelea kuikusanya tumeshafikia makusanyo ya zaidi ya 50%. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ushirikiano tuliouonyesha kipindi cha nyuma kwa watendaji tukaendelee kuuonyesha sasa, wakakusanye zaidi ili tuweze kutekeleza bajeti hii. Baada ya maelezo hayo, niwaombe sasa waheshimiwa madiwani kwa heshima na taadhima tuiridhie bajeti hii yenye jumla ya shilingi bilioni 125 laki sita na kumi na nane elfu mia sita na kumi na nane milioni laki mbili na tisini na tano elfu na mia mbili iwe bajeti ya halmashauri na tuanze kuitekeleza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.